Goliath nĩoragĩtwo, ndũrĩrĩ cikĩgĩa na ũirai atĩ Goliath nĩoragĩtwo.
Nĩwarigire.
Nĩwaringire kĩama baba, ngoro nyingĩ ikĩgĩa na ũira.
Ndũrĩrĩ ciothe onanie
Ringĩra kĩama babai, ngoro nyingĩ cigĩe na ũira.
ngoro nyingĩ onanie o ngoro nyingĩ
Ringĩra kĩama babai, ngoro nyingĩ cigĩe na ũira.
ngoro ngoro nyingĩ
Oragire Goliath babai, kiugo gĩaku kĩmwe nĩ kĩiganu. Ũmũthĩ ũyũ ngoro nĩ nyinamu ĩ, nĩ marĩa hihi iragerera. Ngai nĩegũkũringĩra kĩama ĩ, ngoro nyingĩ cigĩe na ũira. Ngai nĩegũkũringĩra kĩama ĩ, ngoro nyingĩ cigĩe na ũira.
mũrigi wa ciama ngoro nyingĩ onanie baba
Nĩwaringire kĩama baba, ngoro nyingĩ ikĩgĩa na ũira. Ringĩra kĩama babai, ngoro nyingĩ cigĩe na ũira.
ngoro nyingĩ nĩ ihoya rĩakwa ngoro nyingĩ
Ringĩra kĩama babai, ngoro nyingĩ cigĩe na ũira.
nĩwarigire ciama ngoro nyingĩ ikĩgĩa na ũira.
Show 'em how it's done, homeboy.
Ndioraga Goliath ĩ, nĩwaringire kĩama.
Hapo sasa, hapo sasa. Amen, amen, amen. Ah, that's powerful. How are you?
I'm fine.
Uko salama?
Eh.
Ah, karibu. Salamu imepotea kwa lugha. Salamu haikuji. Mbona haikuji? E mwega. Muriega.
Eh, ndi mwega.
Oe mwega?
Eh, ndi mwega.
Muno muno.
Muno muno.
Jiintroduce tu tuambie unaitwa nani, alafu tuendelee.
Mimi naitwa Grace Migichi kutoka Ruiru.
Kutoka Ruiru.
Eh.
Ruiru ndio nyumbani ama ni ushago? Unajua watu wa Mount Kenya tu, hata Nairobi ni nyumbani. Ruiru ndio nyumbani ama
Ruiru ni kuishi, ninaishi nyumbani ni Kiambu.
nyumbani ni Kiambu?
Eh.
Hata Ruiru ni Kiambu. Amen, asante sana. Tueleze tu huu wimbo unasemaje? Kwa Kiswahili unamaanisha nini aje?
Inamaanisha wakati Daudi alikuwa wanapigana na Goliath, naye Daudi alishindaniwa na Mungu, alitumia mawe moja tu kati ya ile tano ilikuwa kwa mfuko, moja tu ndio ilitenda miujiza.
Aha. Ndio. Yes. Yes. Amen.
Sasa nami nayo wimbo inasema wakati Mungu ametumia hiyo nini mawe moja, anaweza tumia neno moja tu ili atimize ile kitu ambayo unaomba wewe.
Ndio. Kubadilisha maisha yetu.
Eh.
Ni ukweli, ni ukweli. Mungu anaweza tumia neno moja. I think akisema tu ni hivyo, ni hivyo. Ni hivyo, hakuna mtu ambaye anaweza pangua.
Eh.
Amen, amen. Labda huo wimbo ndio uje na huo wimbo because hiyo ni neno. Actually hiyo ni neno kwa Biblia direct. Kabla upate ufunuo ukakuwa wimbo ukaenda kwa studio, nini ambayo ilikusukuma ufanye huo wimbo?
Wacha niseme ni Mungu kwa maana hiyo ni message ambayo Mungu alinipea wakati nilikuwa kwa njia, na nikasikia hiyo wimbo kama inaimbwa kwa roho, na mimi ndio nikai tape kwa simu alafu nikai introduce kwa kuimba sasa.
Yes. Watu wengi wanasemanga kwamba kufanya wimbo kama kuimba kwa kilugha ni ngumu sana. Hata rafiki yangu anaitwa Moffat anatakanga kufanya wimbo kwa lugha lakini inapotea. Ilikuwaje rahisi kwako connect in the spirit kufanya ngoma kwa kilugha?
Okay, it takes the hand of God.
Amen, amen.
Amen.
Aha.
Yes.
Kwa hivyo after there ulikuwa ushajua kwanza kwamba unaweza imba?
Nilikuwa najua kwa sababu nilikuwa naenda naiba kwa kanisa, lakini nilikuwa na hiyo roho ambayo inanisukuma kuiba.
Amen.
Eh.
Wow. Ndio, saa zingine wengine tunakuanga na roho tukiwa kwa church, lakini tukifika kwa studio tunaambiwa huko mambo ni different. Unavaa ni kidogo, unaambiwa toa kidogo. Sijui kama experience yako ilikuwaje kwa ulisikiaje vile uliingia kwa studio, kwa sababu unajua kwa studio si kama kwa madhabahu yetu tunakuanga na freedom, unaweza fanya kitu chochote. Wewe venye ulienda kwa studio mara ya kwanza kufanya recording ya audio kwanza. Experience ilikuwaje? Ulifeel aje?
Mi nilifeel tu iligharimu mkono wa Mungu na nikasikia furaha.
Tumia mic, yeah.
Nikasikia furaha kwa maana iligharimu mkono wa Mungu mimi kwenda kuiba ili nifikishe ile message ambayo alikuwa ameniweka ndani yangu.
Ndio. Amen.
Na ikufikie wewe na yule mwingine.
Amen.
Yes.
Nimeona umefanya video moja already sasa. Natarajia kuona mingi zikija, si ndio?
Ziko kwa ajili ya Mungu
Labda ueleze hao sasa, unatupangiaje kwa kupitia mkono wa Mungu masiku ambazo zinakuja?
Masiku ambazo zinakuja mimi naona Mungu atanipea hata mingi na nitaweka hata video ili nifikishe neno la Mungu kulingana na vile anataka.
Amen. Labda wewe matumaini yako kwa moyo wako ni nini wakati ambapo unafanya kazi ya Mungu?
Matumaini yangu ni kila mtu katika hii dunia, Kenya na each and every place, afikiwe na message ambayo Mungu anataka imufikie.
Yes. Yes. Aha. Amen. Kuna yule mtu ambaye anatamani sana kuanza kuimba, tuseme kama from Mount Kenya ama mahali popote, hata Nyanza au Kambani, na ni msanii kama wewe ambaye anataka kuanza kuimba. Kitu moja watu wajuangi, hata kama wewe ni mtumishi, hata ukuwe pastor, lakini unataka kuanza kuimba, wewe ni msanii bado. Kwa hivyo anataka kuanza lakini anashindwa nianze aje. Unaweza muadvise aje wewe kwa neno moja?
Mi tu naweza muadvise aishi kama anaomba, aombe Mungu na atarajie Mungu tu ndiye anaweza msaidia.
Ndio.
Na hiyo kipawa ambayo ako nayo na ako na matumaini, asiiweke, azidi kupractice.
Yes. Amen. Amen. This is powerful. Amen. Watu wakitaka kukupata ama kukufollow kwa social media, jina gani watumie, jina gani wakupate wapi?
Wanipate kwa YouTube, natumia jina Grace Migichi.
Yes.
Hata kwa Facebook.
Amen.
Na hata TikTok Grace Migichi.
Amen.
Yes.
Asante sana kuwa na sisi hapa, tumeshukuru.
Yes.
Tunasema kwamba tunangojea next video, next project zikitoka, tusukumie tu sasa, tunatoka tunakusupport pia na sisi hapa.
Yeah.
Amen. Haya, kwa hivyo enda pale kwa YouTube, tafuta Grace, jina la pili ni ngumu.
Migichi.
Migichi.
M I G I.
Naweza sema Migichi. Nasikianga, unajua mimi naitwa Teddy Psalmist. Lakini kuna mama yangu mmoja kutoka kule Mount Kenya ananiitanga Tede. Haitangi Teddy, haitanga Tede. Sasa wewe uko nyumbani wanakuitaje?
Grace Migichi.
Migichi.
Yes.
Mtumishi amekataa kujitetea, ni sawa tu. Sawa, wacha tupate wimbo wake alafu tukirudi tunarudi kumaliza show na itashukuru Mungu sana. Barikiweni sana.
Sauti yoraga koria thui mwarikire kia mababa ngoro nyingĩ kĩgĩa na ũira atĩ baba nĩ ũhonokanagia. Ngoro nyingĩ kĩgĩa na ũira atĩ baba nĩ ũhonokanagia. Mwarikire kia mababa ngoro nyingĩ kĩgĩa na ũira Nyingĩra kĩa mababa ngoro nyingĩ cigĩe